Oh yes, mtazamaji wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fety Media. Kama kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu, baba zetu wanakutana nayo huko mtaani. Mbele yetu hapo ni kijana ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika maisha yake. Kwa ufupi naweza nikakukumbusha kwamba huyu ni kijana ambaye aliweza kupata utajiri kutoka kwa binti ambaye inasadikika kwamba sio mtu wa kawaida. Naposema hivyo, inasadikika kwamba ni jini kwa maelezo yake yeye na watu tu kwa mitaani. Mimi sijabahatika kukutana na huyo binti. Tuweza kuona kijana alipata maisha, lakini dakika ya mwisho tukaweza kuona kijana wetu ameweza kukiuka masharti ambayo alipewa na amekuwa katika hali hii. Masharti yenyewe kwa alivyonisimulia mimi ni kwamba aliambiwa kwamba haruhusiwi atembee na mwanamke yoyote yule zaidi ya huyo mwanamke, na alikuwa anapata kila kitu ambacho anakihitaji. Sasa kijana anaweza kuona saizi anaishi maisha ya taabu, ya shida. Ndio hivyo, tunafahamu kwamba haya mambo mimi nilikuwa nasikia tu kwenye story tu, lakini kumbe haya mambo yapo, kwa sababu nimeshuhudia A to Z maisha ya kijana mjengo ambaye alikuwa anaishi, lakini mpaka amefikia kiasi hiki. Ngoja tu nimsupport kwa sababu ni mtu ambaye naweza nikasema hata alikuwa karibu sana na sisi tangia mwanzo mpaka mwisho. Vipi kaka?
Kama
Vipi za siku mbili tatu hizi, sio muda sana ambao tumeachana.
hivyo hivyo.
Maendeleo yako vipi?
Bado kama unavyoniona hivi hivi nipo hapa.
Najua huu ujio umeshangaa sana, ujio huu umezoea kutupigia simu, lakini umeona tumekuja sisi bila hata kutupigia simu. Najua umeshangaa sana, ni kutokana na vile ambavyo tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kipindi cha matatizo hatuwezi tukakukataa. Na wewe uliweza kutrendi na stori za mitaani, ilikuwa ikisadikika kwamba unatembea na mwanamke ambaye sio mtu wa kawaida. Nataka wakumbushe watazamaji ambao hawakuwahi kuona hicho kitu. Kwa ufupi.
Nilifanikiwa kukutana na mwanamke ambaye mwanzoni sikujua yukoje, ila nikajikuta tu, yani mwisho wa siku tuliingia katika mahusiano.
Yaani mlikutana katika mazingira gani? Tunafahamu kwamba ulikuwa ni dereva taxi, na tunataka uwasimulie kiufupi ili wajue kwamba wewe ulikuwa unafanya kazi gani na ukakutana naye katika mazingira haya hivi na hivi, usiwafiche fiche vitu.
Nilikuwa nafanya kazi ya udereva taxi, na siku hiyo wakati nimeomba dai wake kwa rafiki yangu, ndo nikakutana na mwanamke. Alipita tu nikamuita kama, yani ile tunasema kama una bipu zali, umeona. Lakini demu ndo ile kiulaini akawa ameingia, umeona. Safari yetu ya mahusiano ilianzia hapo, ila wakati huo mimi sikujua kwamba yule mtu sio mtu wa kawaida, ila ndo vile kama zinatokea wakati ikifika mida saa nane hivi anakuwa hayupo, umeona. Ndani umuoni, sheria zinakuwa nyingi, kuna vile vitu vingine ambavyo vinafanyika, yani wewe mwenyewe automatically unajua kwamba huyu mtu, umeona, anapewa sheria. Mpaka mwisho wa siku nikaja kubahatika kujua kwamba naishi na mtu ambaye sio mtu wa kawaida, umeona.
Na alipojua kwamba wewe unajua kwamba yeye sio mtu wa kawaida, alikwambiaje?
Aliniambia hahitaji kuniona natoka na mwanamke mwingine tofauti na yeye, kwa sababu nilikuwa nafanya vitu nikiamini kwamba hataweza yani na unafanya, unajua mfano kama unachepuka unaamini kwamba mtu wako hawezi kujua, lakini mwisho wa siku nikawa nafanya kila kitu ninachokifanya, naona anakuja ananiletea yes, feedback, ananiambia kwamba kuna hili na hili na hili, naomba uachane nao. Kwa kuanzia hapo tu nikaanza kuona kwamba hivyo, na mwisho wa siku tu alikuja akanichana makavu kwamba yeye yuko vipi, umeona.
Okay. Sasa tunaweza kuona mazingira ambayo sasa hizi sio mazuri. Vipi maendeleo yako?
Maendeleo yangu bado naishi kwenye hili pagale, naendelea kutafuta riziki hivyo hivyo, naenda kuungaunga kwa malishe.
Imewahi tokea siku umelala bila kula?
Ya zaidi ya mara tatu hivi ishatokea.
Jua siku hiyo nimeingia humu ambapo naishi na leo nikitazama kabisa sioni kuna kitanda, sioni kuna sufuria, sioni kuna chombo chochote kile. Da, kuna huruma sana. Hivi huu mjengo wa nani?
Kiukweli simfahamu mpaka leo hii kwa sababu ni kipindi kile mnakuja nilikuwa na wiki, sasa hivi nina kama wiki 2 na siku moja. Umeona? Na mpaka leo sijafanikiwa kumuona mhusika, ila nitakapomuona nitamuomba kama nitafanikiwa kuwa naendelea kuishi hapa sawa, lakini mpaka leo sijamfahamu nani mhusika aisee.
Sasa ikitokea mhusika ndo amekuja leo hii, wewe ni nani na unataka nini hapa kwangu? Ondoka. Utaenda wapi?
Kiukweli sifahamu. Lakini popote kambi, unajua maisha yakishakugonga kama hivi hakuna jinsi. Kwa popote nitakapoangusha ndo hapo hapo.
Hujafikiria kurudi nyumbani kwanza kutengeneza maisha upya?
Hapana.
Kwa nini?
Najionaje yani sijui, kwa sababu kipindi kile sikuwa pamoja nao, sidhani kama sasa hivi itakuwa ni rahisi mimi kurudi nyumbani.
Sababu gani ambazo zilikufanya kipindi hicho ambacho wewe una nini niseme, unaishi katika mazingira mazuri, una maisha mazuri, gari nini, nyumba. Kwa nini uliwatenga ndugu zako?
Ni kama nilikuwa nimefungwa yani. Siwezi kusema, unajua kuna vile vitu fulani unakuwa unavifanya afu mwisho wa siku ndo unakuja kujuta. Kwamba yani kitu unajuta baada ya kitu kuwa kimeshatokea, ndio hichi hapa kama kimenitokea mimi sasa hivi.
Unasema kwamba ulikuwa umefungwa, ina maana unajuaje kwamba wewe ulikuwa hauwasamini ndugu zako, na kama ulikuwa umefungwa ina maana akili zilikuwa sio zako pale. Unakumbukaje kitu?
Nakumbuka kwa sababu nilikuwa nafanya mambo yangu tu yani, si unajua kwamba yani unajua hata inatokeaga ile harakati fulani kwamba unaweza ukatapeliwa, alafu yani unatapeliwa unampa mtu kitu unajiona kabisa nimempa huyu kitu, lakini unakuja kupata akili baadaye kwamba hawa watu walikuwa ni matapeli. Ndio hicho kilichonitokea mimi kwamba nilikuwa na hela lakini nilikuwa simzingatii mzazi wangu hata mmoja. Sio kwamba nilikuwa napenda, ila ndio hivyo, na sijui kama hata nikirudi nyumbani kama kuna yoyote anaweza kunielewa.
Na wazazi wapo.
Ndio.
Imetokea sasa, tunafahamu kwamba hizi TV zinatazamwa na watu wengi sana na zinafika sehemu mbalimbali. Imetokea sasa mzazi wako au ndugu yako amepata taarifa kwamba wewe unaishi katika mazingira haya na ameamua kukutafuta, mwanangu, njoo njoo uishi, utakuwa tayari kwenda kuishi nyumbani?
Ndio.
Uko tayari? Unawaambia nini vijana ambao wakipata wanasahau kwao? Tunafahamu kwamba wewe maisha uliyopitia umejifunza kitu hapo, si ndio? Sasa una kipi cha kuambia watu ambao wakipata wanasahau kabisa kwao na wanasahau kama kuna kushuka?
Mimi nawashauri kwa sababu kuna maisha baada ya kila kitu. Pengine ningewakumbuka watu wangu wa karibu au ningewakumbuka hata nyumbani, leo nisingepata shida au kuhaa namna hii kama nilivyokuwa na haa. Ningerudi tu nyumbani chap kwamba wangeelewa maisha yanapanda na kushuka. Lakini kwa kuwa sikuwa naonyesha ushirikiano, maana leo hii imekuwa ngumu kwangu mimi hata kurudi nyumbani.
Na vipi kwa upande wa madereva wenzio sasa?
Kona
Kuna chochote ambacho wamekusupport?
na sina mawasiliano na mtu hata mmoja.
Kwa nini? Na wenyewe uliokataa.
Nilivyokutana baada ya kupata duka sikuwa naendelea tena kufanya issue harakati za udereva, kwa hiyo niliachana nao.
Hujawaza labda kwenda kujaribu labda kuomba hata daiwaka?
Sina leseni.
Tena wewe
Sijui, sifahamu. Kwa sababu vitu vyangu sioni kabisa, yani leseni yangu inaisha mwakani na sijui iko wapi, kwa sababu tangia nimekuwa mbali na yule mtu mpaka sasa hivi vitu vyangu vingi vya muhimu sivioni kama hivyo nilivyowaambia.
imeisha muda au bado?
Hakuna, sina hata ile nyumba yenyewe haipo, umeona? Yani niko mimi kama unavyoniona sasa hivi. Pengine labda hata hiyo nyumba ingekuwepo ningekuwa hata angeniachia hata vitu vya ndani tu ningejua naanzia wapi.
Bwana mimi nikupe pole sana. Na kuna baadhi ya nimekuletea mikate hapa. Tutajaribu kuna nini kunywa chai kusogeza siku mbili tatu. Kwa chochote ambacho sisi tutapata kama Fety Media tutakuona ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Sana.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, nikukumbushe